Kwema?
Kwema kabisa.
Disemba inasemaje?
Disemba iko vizuri, namshukuru Mungu. Tunamuomba tu hapa tumalize mwaka salama, tuingie mwaka wa kuchukua ubingwa.
Mwaka wa kuchukua ubingwa.
Mwaka wa kuchukua ubingwa.
Usiniambie.
Mwaka wa kuchukua ubingwa unaingia.
Ulikuwa mwaka wa kufosi, umefosi?
Elfu. Sisi sio watu wa kuforce. Sisi vitu vinakujaga automatic na dua nyingi.
Mimi.
Mmejiandaa wenyewe.
Sisi hatujaforce.
Sawa, tunautazamia mchezo wa tatu katika michuano ya kimataifa dhidi ya CS Sfaxien. Namna gani ambapo Simba mmejipanga hapa sasa hivi, kikosi kikoje? Tunategemea kauli kutoka kwenu.
Maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa yamekamilika kwa 80%, zimebaki 20 za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kuingia uwanjani. Wachezaji wetu wako kambini tangu tumerejea kutoka Algeria, wachezaji wakaingia kambini na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, la kumshukuru Mungu hilo. Yusuf Kagoma ambaye amekuwa majeraha kwa muda mrefu kidogo, afya yake sasa imeimarika kwa 100% na ameshaanza mazoezi, na mazoezi alianza na timu kabla hata hatujasafiri kuelekea Algeria, lakini hatukwenda naye kwa sababu bado alikuwa hajapata ule utimamu kwa 100%. Lakini sasa yuko fit 100%. Maana yake ni kwamba siku ya Jumapili ni mwalimu mwenyewe tu Fadlu kuamua ampe nafasi ama inategemea ataingia na mpango gani kazi katika mechi hiyo. Abdulrazak Hamza ambaye alizua hofu kubwa baada ya kuumia katika mchezo wetu dhidi ya Constantine pale Algeria, naye afya yake inaendelea vizuri. Cha kushukuru ni kwamba jeraha lake alikuwa kubwa sana, kwa amepatiwa matibabu na ameanza mazoezi mdogo mdogo hii leo. Ndani ya siku mbili hizi tukimuona yuko fiti kwa asilimia kubwa, basi naye atakuwa sehemu ya kikosi kuelekea mchezo wetu. Na wengine wote waliosalia wapo katika hali nzuri ambayo inatupa matumaini ya kwamba tunao uhakika wa kwenda kumfanya mtu vibaya ya siku ya tarehe 15.
Kutokuwa na alama kwa Sfaxien kuna watengenezea nguvu ya namna gani kuona mnapata matokeo?
Ya kitendo cha Sfaxien kutokuwa na alama hata moja na kupasuka mechi zote mbili. Unajua kwenye kila kundi lazima kuna timu inakuwa inagawa utamu kwa wenzie.
Wewe kwenye kila kundi, haijalishi mashindano gani,
Kwenye kila kundi. Haijalishi mashindano gani. Kila kundi. Nyinyi chunguzeni. Fanyeni utafiti.
kwa kawaida tu
Kwenye kila kundi ile lenye timu nne kuna katimu kanagawa utamu kwa wenzie.
Kundi lolote ambalo lina timu nne. Kazi yake.
Ndo kazi yake. Umeongea vizuri, umeongea vizuri, akili imo wewe. Kwa hiyo Sfaxien ndio timu ambayo inagawa utamu kwenye
Kwa nini utamu Ahmed lakini?
si pointi tatu.
Yaani mwenyewe anakuwa juu kushinda, yeye kugawa.
Pointi tatu, pointi tatu ndio utamu wa football. Sasa Sfaxien ndio ambaye anagawa utamu kwenye kundi letu.
wewe ukipagusa
Sio mnyama.
Na sisi sijui atatupa.
unacheka semaje?
Mnavyoona mnaona joto.
We are thinking on it. Atatupa sijui. Akitupa itakuwa magoli sana.
Sije akadengua Benjamin Mkapa.
Anaweza akatulingia. Umeona bana? Kwa hiyo ameshapoteza mechi mbili ambazo kiuhalisia anatengeneza pressure kubwa sana kwake na kwetu wenyewe. Hatuamini kama ameshakata tamaa, hatuamini hilo. Tunachoamini ni kwamba anayo nafasi ya kufanya vizuri, na yeye mwenyewe anajiambia kwamba ninayo nafasi ya kufanya vizuri, na anapiga hesabu ya kwamba turning point yangu itakuwa ni Benjamin Mkapa mbele ya Simba. Sio kwa sababu anatumudu, ni kwa sababu anasema hii ndio sehemu ambayo mimi natakiwa kuamkia, kwa hiyo acha niende nikapambane. Sasa ukishakuwa unacheza na mpinzani mwenye mentality kama hiyo ya kwamba anataka kuamkia hapa, basi anatengeneza ugumu katika mchezo husika. Kwa mechi yetu ya tarehe 15 ni vyema kila mwana Simba akaelewa ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu kweli kweli, kwa sababu mpinzani wetu anataka kuamkia hapo. Lakini sisi jukumu letu ni moja tu, akijaribu kunyanyuka Sfaxien tunamdidimiza tena kwenye maji ili apoteze maisha kabisa. Na Sfaxien ndio mpinzani ambaye Tukiweza kudili naye vizuri, anatuvusha kwenda robo finali kabla ya mechi ya mwisho, kwa sababu tunakidimua naye tarehe 15. Tunakuja kupindua naye, tunakwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo, kwa maana tukiweza kunufaika vizuri na Sfaxien anatupa alama 6, na zile zetu tulizokuwa nazo tayari tunafikisha alama 9 kabla ya mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo Sfaxien ni mtu wa kumtazama kwa jicho la uchu ili aweze kutunufaisha, lakini it won't be easy.
Na tamaa hiyo.
Haitakuwa nyepesi hata kidogo. Amepoteza mechi mbili, lakini ukiangalia mechi alizopoteza hakuzidiwa. Amepoteza akiwa anajitutumua, amepoteza akiwa kwenye ubora wake. Maana yake kuna makosa kidogo anayoyafanya ambayo wapinzani wake wakaweza kumwadhibu. Sasa lazima na sisi twende kwa umakini wa hali ya juu, tuhakikishe tunakuwa makini, tunapata ushindi. Na silaha yetu kubwa ili tuweze kupata ushindi siku ya tarehe 15 ni jukwaani.
Mashabiki.
Tukiweza kutimiza la majukwaani, mashabiki wakaja kwa wingi tarehe 15, Sfaxien anakufa atake asitake. Siku yake ya kufa iwe imefika iwe haijafika, atakufa tu tarehe 15 Benjamin Mkapa. Sisi ndio Simba Sports Club.
Tanuri la moto ile.
Tanuri la baba.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo huu, ukijaribu kuangalia CS pamoja na kwamba mechi ya kwanza alifunga 1-0, mechi ya pili wamefunga magoli 3-2, maana yake ni kama uwezo wao wa kufunga pia unaonekana.
Umo.
Ninyi kwenye mechi zenu mbili ambazo mmecheza na ninyi pia uwezo wenu wa kufunga umeonekana. Bila shaka itakuwa mechi nzuri sana hiyo.
Ya, ni mechi nzuri ya kuvutia, ni mechi nzuri ya kufurahisha na ni mechi nzuri ya kiushindani. Haitakuwa mechi ya upande mmoja hata kidogo. Nimeelezea vizuri hapa kuhusiana na Sfaxien na namna ambavyo anataka kuamka kupitia mechi yetu dhidi ya wao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, mechi nzuri mno. Ameshapoteza mechi mbili, maana yake ana vitu vingi vya kujifunza. Kitu gani anogeshe, kitu gani aboreshe kuelekea mechi ya tatu. Kwa hiyo atakuja kwenye mechi hii akiwa ameshafanyia kazi mapungufu yake mengi zaidi ili awe bora katika mchezo wetu.
Amewahi sana kuja, bila shaka ameona kwamba kweli pale napahitaji zaidi.
Amewahi kuja kwa sababu za kilogistics. Amecheza mechi ya mwisho Angola. Maana yake ilikuwa either abaki Angola ama asafiri kurudi Tunisia ama aje Dar es Salaam. Option nyepesi kwake ilikuwa tu ni kuja Dar es Salaam. Anapunguza gharama nyingi na uchovu wa wachezaji kusafiri. Lakini kama haitoshi anakuja kuzoea hali ya hewa na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kwake inakuwa na faida kubwa zaidi.
Ahmed, wachezaji namna ambavyo umepata bahati ya kuwaona mazoezini, wanautaka kwa kiasi gani huu mchezo?
Wanaotaka kwa asilimia kubwa sana. Wanaotaka kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuandika historia kwao na unakwenda kuwarahisishia kazi wao wenyewe. Tukishinda manake tunafikisha alama 6. Ukifikisha alama 6 manake unakuwa tayari umetimiza 80% ya malengo yako ya kushinda michezo yako ya nyumbani. Umeshinda dhidi ya Bravos, unashinda dhidi ya Sfaxien, manake umetimiza asilimia kubwa ya malengo yako. Panabaki padogo tu kwenye mchezo wa mwisho sasa dhidi ya Constantine hapa nyumbani. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanaotaka huu mchezo, shauku ni kubwa, na kama haitoshi waliumizwa na matokeo ya mechi iliyopita kwa sababu pamoja na kupoteza lakini walicheza vizuri sana. Ukifanya kazi kwa moyo wote alafu ukapoteza mchezo inakuumiza. Kwa hiyo hawataki kuona tena wanaumia na wanaumia nyumbani. Hilo wachezaji wa Simba hawako tayari kuona linatokea katika macho yao.
Anasemaje master plan Fadlu Davids baada ya mechi iliyopita walipoteza magoli 2-1, ukizingatia na kwamba wana Simba walifurahi sana performance ya kipindi cha kwanza, Simba alitwanga mwingi kama yuko Benjamin Mkapa.
Malengo yake yametikisika kidogo kwa sababu malengo ya Mwalimu Fadlu ilikuwa ni kukusanya alama 3 katika mechi 4 za mwanzo. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo manake ilikuwa ni kushinda mechi 3 na kutoka sare mechi 1. Sasa mpaka sasa manake tuko nyuma ya malengo ya Mwalimu Fadlu. Kwa hiyo ye mwenyewe anaandaa mpango kazi mzuri ili kuhakikisha anapata ushindi Malengo yake ya kuchukua alama 10 katika mechi 4 za mwanzo yao yamepelea kidogo tu, tumekusanya alama 6 katika mechi 3, alafu mechi ya 4 tutakwenda kupambana walau tufikishe alama nyingi zaidi.
Ahmed, kumekuwa na sifa nyingi sana, wanasimba wanasifia timu yao imeweza kuonyesha mabadiliko makubwa, wachezaji wameweza kurudi kwenye ubora. Tumemwona kapteni Mohamed Hussein mchezo wa mwisho ametupia goli. Hii inawapa matumaini gani, na pengine labda ule muda Mwalimu Fadlu Davids aliouomba umeanza kuleta majibu?
Wachezaji wetu wengi viwango vyao vimeimarika sana kwa siku za hivi karibuni. Tazama mtu kama Inspector Karaboue Chamou, namna ambavyo anazidi kuimarika siku hadi siku, na sasa hizi amekuwa mcharo kweli kweli, amekuwa beki wa kiwango cha hali ya juu.
Mcharo ndo nini? Mcharo ndo nini?
Wewe umechelewa kuja mjini.
Mcharo si Wachaga.
Watu wa mjini wanafahamu tukisema amekuwa mcharo. Umechelewa wewe.
Sasa ndio ulielimishe.
Muda huo sina. Haya mambo yanapatikana shule.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ukimwangalia Inspector Karaboue Chamou anafanya kazi iliyotukuka sana, ni mtu ambaye hafanyi makosa hata kidogo kwenye eneo lake. Mtazame mtu kama Augustine Okejepha, anafanya kazi nzuri. Mwanzoni alikuwa hayumo kwenye kikosi, lakini sasa ameweza kurejea.
Kurejea.
Mtu kama Ladack Chasambi. Kwa hiyo unaona mchezaji mmoja mmoja wa Simba kiwango kinanyanyuka. Sasa hiyo inakupa matumaini ya kwamba tunayo timu ya kuweza kututetea kwa sababu ya ubora waliokuwa nao mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla.
Msemaji, nguvu ya kujaza uwanja wa Mkapa mara mwisho na kama sijakosea ni Simba Day. Katikati hapo zimepita mechi nyingi, lakini kama imepungua kidogo nguvu ya kujaza uwanja. Na kuwaje kuelekea mchezo huu, hamasa inasemaje na pengine takwimu za uuzaji na ununuaji wa tiketi zikoje?
Ndio maana tunapambana kuhakikisha kwamba tunawafikia, tunawashawishi, tunawafanyia hamasa na kispika mashabiki wa Simba. Mechi hii pamoja na kwamba tunataka ushindi,